Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wakiweza kuchukua unbeaten pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Pia uliweza kushuhudia wakiweza kufanya kuweza kuchukua makombe matatu mfululizo kwenye msimu mmoja. Sasa Yanga unafahamu kwamba msimu mpya umeweza kuanza kwao na wamecheza michezo miwili na yote kufanikiwa kuweza kushinda na wakiwa wanashika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama ya magoli, huku nafasi ya kwanza ikiweza kushikwa na mnyama Simba. Yanga wameweza kufanya usajili mkubwa msimu huu ukiweza kushuhudia majina makubwa yakiweza kudondoka ndani ya ardhi ya Tanzania, watu kama kina Aziz Ki, unazungumzia wakina Kambole, kina Bigilimana, na mwisho wa siku Young African, siku ambayo walikuwa wanakwenda kufunga usajili, yani dirisha la usajili kwa linaenda kufungwa tarehe ya 31 ya mwezi uliopita saa 5 dakika 59, wakakwambia kwamba wanataka tena kuamsha nchi na kuweza kuitikisa dunia. Hapa nazungumzia usajili wa winga tishio, winga mwenye kasi ya kutosha. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Tuisila Kisinda TK Master ambaye aliweza kurejea tena kwa mara nyingine na kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu Tuisila Kisinda aliondoka mwanzoni mwa msimu ule uliopita akielekea zake kule nchini Morocco kwenye klabu ya RS Berkane ambako aliweza kuupiga mwingi wakafanikiwa kuweza kuchukua kombe la kombe la shirikisho, klabu bingwa, akaweza kulichukua lile kombe na mwisho wa siku akaweza kutolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa mapema asubuhi ya leo kimeweza kuzuka taarifa kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kuzuiliwa kuweza kushiriki mashindano ama kuweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na TFF inadaiwa kwamba ndio wameweza kutoa hiki ambacho kinaelezwa sasa hivi. Bwana Haji Sunday Manara yeye ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao wameweza kulizungumzia sakata hili na nanukuu kile ambacho alichokisema kuhusiana na hiki ambacho kinadaiwa kwamba ni TFF kuweza kumzuia Tuisila Kisinda. Anasema kwamba kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokizi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha kufungwa? Unaona, akisema kwamba yani usajili ambao wameufanya Yanga kwa Tuisila Kisinda ni usajili ambao wameufanya kabla ya dirisha kufungwa. Na mwisho akaendelea kusema kwamba mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa wachezaji loko au foreigner, yani akizungumzia wachezaji wa ndani na wa nje. Kamati inayohusika na azi za wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imemzuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga ili hadi tumewahi kufanya deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji, anasema kwamba klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla ya dirisha alijafungwa. Kwa nini katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi za Wachezaji na kuandika barua ya maamuzi. Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hiki kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku ifanyie hivi Yanga? ITC anayo kuwai deadline, why mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii. No, no, no. Imezidi sasa. Kwa ilivyo ndio Tuisila achezi hivyo na hatuna la kufanya, mamlaka ishaamua. Unaona bana. Kwa hiyo hapa inavyoonyesha kwamba Tuisila Kisinda msimu huu ambao ulikuwa ni msimu ambao Yanga ni wamejipanga kwa wachezaji wengi sana. Unaambiwa Tuisila huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao wasioweza kuonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa sababu ya kile ambacho tu wameweza kukizungumzia Haji Manara kwamba huenda ikawa msimuone kabisa. Tusubiri kuweza kusikia mengi yatakayoenda kujiri, lakini sehemu yako sahihi ya kuweza kupata taarifa ni hapa hapa Winner Media. Usiache kukaa na sisi kwa mwendelezo wa taarifa kama hii na nyingine.